Mauaji ya mtoto mwenye albino Bahati Yohana yaliyoambatana na kukatwa mikono na miguu huko Chato mkoani Geita hivi karibuni yamesukuma chama cha maalbino Tanzania kuandaa maandamano ya amani kuelekea Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 3 mwaka huu. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Walemavu wa ngozi nchini wanadhani serikali pamoja na vyombo vyake vya dola haijachukua hatua stahiki kukomesha ukatili huu dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi, ambapo kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa kuanzia mwaka 2006 mpaka leo zaidi ya watu wenye ualbino 76 wameuawa na wengine 56 kujeruhiwa, ambapo makaburi 18 yamefukuliwa na watu walioachwa na ulemavu wa kudumu ni 11, huku wengi wao wakiwa ni watoto. Uamuzi huo wa kufanya maandamano ya amani kupinga mauaji ya albino umetangazwa jijini Dar es Salaam leo na afisa habari wa chama cha maalbino Tanzania Josephat Tona katika mkutano na waandishi wa habari. Lengo ni kufikisha kilio chao kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Kikwete.
Kwa maana nyingine, bila kumumunya maneno, wale waliokuwa wamehusika na sheria imewakamata. Sheria ya kunyonga iwepo.
Jambo la kusikitisha sana kwamba tunasahau kwamba hata sisi ni wazazi, lakini jambo la uwajibikaji hapa ndio jambo la msingi, kwa sababu kama kuna watu wamepewa dhamana ya kusimamia amani na ulinzi na usalama katika jamii, wanafanya nini?
Baadhi ya walemavu wa ngozi walioshiriki kwenye mkutano huo walizungumzia kilio chao juu ya kukosekana kwa usalama wa maisha yao na kunyimwa haki yao ya msingi ya kuishi.
Tuzunguka watutambue kwamba na sisi ni binadamu kama wao, wasituue. Kwa kweli leo inatuuma sana. Usizani kama huyu mtoto ambaye aliofariki hivi juzi amekutwa amekatwa viungo vyake vyote, mikono miwili, miguu yote. Kwa kweli inauma. Huweza kuwa na yeye baadaye angekuwa ni kiongozi, lakini mnakuja kumtoa uhai wake.
Jamii itambue kwamba mambo yanayofanyika yanatuathiri kiasi kikubwa sisi watu wenye ualbino. Watambue kwamba sisi ni binadamu kama wao. Hivyo basi ili tendo kama inawezekana likomeshwe, iliachwe mara moja.
Taarifa zaidi juu ya kilio cha albino nchini itawajia katika kipengele cha zaidi ya habari. Aziza Bakari, Channel 10.